Moyoni, kulingana na haya maandiko, ndicho ambacho kinafanya mtu kuwa mchafu. Na tunajua sisi haiwezekani kitu kichafu kitoke mahali pasafi. Kitu kichafu chatoka mahali pachafu, kitu kisafi chatoka mahali pasafi. Amen. Hatutarajii mahali pasafi, kwa mfano kama nyumba kule kwa jumba la rais, hatutarajii ufike pale uone kama kunguni, kumbwa mwitu wakitembea, hatutarajii, sababu mahali hata kwenye sitting room yako hatutarajii. Lakini ukija ukiona mtoto wako amecheza ameshika uchafu fulani hivi, na wewe unajua sitting room yako ni safi, unajua kuna mahali ametoa na hapo mahali ni pachafu. Kwa hivyo inamaanisha kile kina, kulingana na Yesu vile amesema, kile kitu kichafu wasikia ambacho kinakufanya wewe unakuwa mchafu ambao ndio najis, kimetoka moyoni. Amen.
Amen.
Kwa hivyo inamaanisha moyo wa mwanadamu ndio mchafu. Amen. Ndio maana kwatoa vitu vichafu, si ndio? Kule tumeona kuna kinyesi katika zizi la ng'ombe, kuna mkojo katika zizi la ng'ombe, kuna nyasi ambazo zimeoza, kuna wadudu pale, kuna mabuu wale ambao, kuna vitu vingi vya uchafu. Lakini katika hapa, katika fumbo hili inamaanisha Yesu alipozaliwa mahali pachafu, inamaanisha leo hii mahali pachafu ni katika moyo wa mwanadamu. Inafaa Yesu aje azaliwe mioyoni mwetu. Amen.
Amen.
Endelea hapo mbele 19.
Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya,
Mawazo mabaya. Hiyo ni